Sisi ni wakazi wa hapo, kuna eneo hapo linaitwa India. Juzi tarehe 26 tukaletewa barua inayoambiwa sisi tutoke pale India, lakini hiyo barua tulioletewa sisi kuna kielelezo cha mwaka 2026.
Aliyewaletea barua nani?
Ni kuna kampuni ya madalali ambapo iliyokuwa ikimiliki maeneo hayo na kutoa go ahead ya kutuvunja.
Sasa kampuni, ngoja niwaambie wananchi, kampuni ikiwaletea dokumenti kwamba utoke kwenye eneo, unachukua dokumenti unakuja ofisi ya mkuu wa wilaya, unasema kampuni imetufukuza kwenye eneo kwenye wilaya yako, wewe una taarifa zake? Alafu nyinyi sasa mnajikusanya kama vile mnakuja na dokumenti zetu, sisi uhalali wetu ni huu, na kampuni haina mamlaka kisheria. Kampuni yoyote mahakama ikisha hukumu, wanachukua hukumu ya mahakama na yule dalali wanaleta kwa mkuu wa wilaya, si ndio Mheshimiwa Machungu? Wakishaleta, mimi nakaa na wanasheria wangu na halmashauri, tunaangalia, je, hii hukumu ni halali? Kuna wengine wanafoji hiyo hukumu, wanasema mahakamani. Tukishamaliza tunajiridhisha, mimi namwambia OCD kasimamia hukumu, lakini hukumu ina document inayotokea uchochoroni wakaletea wananchi, hiyo sio utaratibu. Mimi nikishapokea namuita afisa tarafa, namuita mtendaji wa kata, mtendaji wa kitongoji na kijiji, nawaambia na mheshimiwa diwani, kuna shughuli moja mbili tatu. Sasa nyie huko mkajikusanya vyombo vya habari tu tena, na kile chombo nataka kije masaa 24. Ilikuwaje wanakuja kurekodi watu wanarusha bila kuuliza ofisi ya mkuu wa wilaya kubalansi? Na mimi ngoja niwaambie wananchi, tukishaona wananchi tu wamekimbilia kwenye vyombo bila kujua ofisi za serikali, tunajua kuna shida hapo. Hakuna DC kwenye wilaya hii anafanya ziara kama mimi, na nafikika na Homboza. Mimi nimekuja zaidi ya mara 10 mara 15. Msilete usanii kwenye mambo ya msingi, mtapoteza haki zenu. Wewe kama umenunua kihalali, kwa nini ukimbilie kwenye vyombo vya habari? Kwa nini usimuone mtendaji wa kata, afisa tarafa? Kwa hiyo ndugu zangu, hili eneo mnaloishi hili hapa ni la mtu na lina hati. Mnaoishi hapo mmetapeliwa. Na ni jumla wapo wangapi? 16. Wote mnatakiwa kupisha hilo eneo,
Hizo nyumba ziko 16, lakini kuna viwanja ambavyo vishauzwa
na viwanja vilivyoko hapa vyote hakuna mtu anatakiwa kuuza ama kununua wala kujenga kuanzia sasa hivi. Kama ulikuwa umeweka msingi, sitisha haraka iwezekanavyo. Kama umeweka mawe yako, mchanga, tofali, kuna mambo mawili, uondoe taratibu au viache hapo hapo. Narudia tena ndugu zangu, unataka kununua eneo, nenda ofisi ya mtendaji wa kata ama ya kijiji, ofisini, mjumbe wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji haruhusiwi kugonga muhuri kwenye fomu yoyote ya mauziano ya ardhi.